Nikwambie tu kwamba klabu ya Simba wamejipanga vilivyo kuchuana katika michuano hii ambayo sasa hivi inajiri hapa barani Afrika. Nikwambie pia kwenye upande wa ligi kuu Simba imekuwa ikipambana na kutoana jasho kati yake pamoja na mtani wake wa siku zote, namzungumzia klabu ya Yanga, ambapo vita kubwa ni kupishana kwenye namba moja juu kileleni. Sasa mambo unaambiwa ni mengi sana, alafu design muda ni mchache wa kuyazungumza yote. Wacha leo tuyazungumze yale ya msingi kabisa. Mimi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia wakati na wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari muhimu motomoto za kimichezo zinazojiri kila siku. Mimi nikwambie tu kwamba klabu ya Simba kiukweli wamejipanga. Ukiangalia videos za mazoezini kwao, kumekuwa na video clip mbalimbali ambazo zipo mitandaoni zinaonyesha mazoezi makali, ambapo mwalimu wa Yanga amekuwa akipambana kutoa maelekezo na kuleta mbinu mpya ambazo zitafanya klabu ya Simba kuendelea kupambana vyema zaidi, hasa kwa kipindi hiki ambacho ni kipindi muhimu kweli kweli katika kuwania heshima pamoja na kupata yale mafanikio yaliyokuwa mema kwa timu yao. Timu ya Simba ni miongoni mwa timu chache kutokea hapa Tanzania ambazo zimeweza kufanikiwa kuingia katika michuano hii mikubwa hapa Afrika, lakini hata hivyo pia historia pamoja na rekodi ambazo timu ya Simba imeziweka kimataifa ni rekodi kubwa sana ambazo watu wengi wanaofuatilia michezo na burudani ama wale wadau wa soka kindakindaki, basi na shaka wanalijua hili kwamba Simba kwenye masuala mazima ya rekodi ni timu ambayo kimataifa imejiwekea ukuta mpana zaidi, ukuta ambao kuutikisa ama kuuvunja inabidi ujipange kwelikweli, na hiki ndio kitu ambacho wanasimba wanajivunia siku zote. Ukiangalia miaka ambayo Simba wamecheza ama wameingia katika ulimwengu wa soka na rekodi walizoziweka, basi ni rekodi za utofauti na za kipekee kabisa.